Yo, mambo vipi mdau wetu wa Fetty Media ambaye umekuwa na sisi Fetty Media toka Fetty Media inaanza mpaka hapa tulifikia. Tukushukuru sana tu kwa muda wako ambao umetenga kuwa na sisi toka kipindi hiki mpaka kipindi hiki cha sasa. Lakini vile vile ni kushukuru pia kwa wewe ambaye ndio unaelekea katika zile hatua muhimu zile, za umeview then ukapenda Fetty Media, ukalike, ukaona okay, ngoja ni follow, ngoja ni turn on notification. Tukupongeze sana, tuambie machaguzi yako hayatakuwa ya kuja kujutia. Never and ever, haiwezi katokea kabisa, sababu vitu ambavyo tunaviweka huku ni vitu ambavyo vinakuwa vinaleta vitu vizuri. Tunapeana tips hapa na pale, tuna encourageana huku, vile vile tunashauriana, tunafundishana Fetty Media, vitu vingi muhimu unapata huku Fetty Media. Lakini nikwambie pia tuko na habari tofauti tofauti. Kwa hiyo mdau wa masuala ya siasa, na ukiangalia tuko katika miaka ya election huko, kwa hiyo tunayo mengi tu yanakuja na mengine tushare release. Lakini masuala ya entertainment haya kwenye upande wa Bongo Flava, mabongo movie, huko upande wa nchi za magharibi huko wapi na wapi, yote utavipata hapa hapa Fetty Media. Cha msingi tu ni kuendelea kuwa sambamba na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata habari mukidi mukide kutoka kwetu. Bana, leo naweza kusema kuna kitu fulani hivi so amazing kwa upande wetu humu ndani, sijui kwa upande wenu nyinyi imekuwaje. Na kitu chenyewe hiki sio cha kuficha sana, ni kitu cha kuwa tuko na afya njema, tumekula, tuna furaha. Kwa hiyo ni jambo kubwa kuliko asikwambie mtu. Wewe usiangalie magari, ukaangalia majumba ya watu ukasema yes wana furaha na amani, sio hapana. Yaani wewe unaweza kusema pengine yani wewe ndio tajiri mkubwa kuliko wao, kwa sababu ukiwa na amani ya moyo uko mzima, ni vitu vizuri sana vya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi vitu vingine ni extra, kwa sababu yeye ndo amevicreate, so anaweza kukupa wewe siku yoyote. Endelea kushukuru, endelea kuwa mwaminifu kwake. Niko na ndugu yangu hapa JR Asti, na kubwa kuliko ni kuhusiana na nominations zilizotoka au watu ambao wako nominated kwenye tuzo kubwa ambazo zinatarajiwa kufanyika huko Marekani, I'm sure, lakini zikuhusishwa Africa in general, sio East wala West wala wapi, Africa in general. Tumeona kuna category moja hapa ya mwanamuziki bora wa mwaka Africa, right? Na tumeona kuna wasanii moto humo ndani. Yaani ikizungumza moto ni category ambayo naweza kusema ni ngumu kinoma noma, kwa sababu the first one tunamuona ndugu yetu huyu anaitwa Burna Boy, tunamuona Wizkid, tunamuona Black Sherif, tunamuona Kizz Daniel, tunamuona Fally Ipupa all the way from Congo, mtu wa Lumba huyu. Lakini vivyo tunamuona Harmonize, tunamuona Diamond Platnumz ambao wanazidi kuipeperusha bendera ya East Africa, bendera ya Tanzania vizuri kabisa. Kwanza kwa hawa wawili, Diamond pamoja na Harmonize kuwa nominated katika hizo tuzo ni kitu kikubwa sana ambacho Tanzania wengi wamekipokea. Lakini kama unavyojua katika msafara wa kenge huwa na mamba huwa hawakosi. Tumeona pia kuna group la watu hapa ambalo linajaribu tu kuzungumza siku zote like Harmonize still atabaki kuwa Harmonize, but you have to know ni tuzo ambazo zimewakutanisha katika category hii moja. Wanakwambia msanii bora wa mwaka wa muziki Afrika, na wako katika hiyo category moja, na ni tuzo ambazo zimeandaliwa nje, sio za ndani, kwa sababu za ndani pengine watu walikuwa ni imagine kwamba ni za mchongo, that's why others wakaamua wajitoe na nini, lakini hii ni preparation yote just from USA. Ndugu yangu, una lipi kwanza la kuzungumzia kwanza tu katika kuingia katika nomination zenyewe za hizo tuzo kubwa duniani? Naweza kuzungumza hivyo kwa wasanii wetu hawa kutoka Tanzania wawili, achana na ukubwa wao, achana wametokea wapi, kwanza tu kwa wao wawili kuingia katika tuzo hizo, katika nomination hizo. Ndio maana pia pale Nigeria kama wametoka pia wasanii wawili, kuna Wizkid, Burna Boy, ya yule Fally Ipupa tumeona from Congo na mwingine I don't know from where, lakini kwa hii nafasi ambayo tumeipata, kwanza unaizungumziaje?
Ni nafasi kubwa na hii inathibitisha kwamba muziki wa Bongo Flava umekuwa katika level za kimataifa, kwa sababu kuingia tu katika tuzo hiyo ilikuwa ni nadra sana. Yaani kuingia tu inaonyesha ukubwa wa Bongo Flava imekuwa kubwa sana. Ni jambo zuri na niwapongeze sana wasanii. Yaani kuingia tu inamaanisha ishara tosha kwamba na sisi kwenye Afrika tupo katika, manake A list ya Afrika yote ile pale. Zungumzia hapa kuna Burna Boy, kuna Davido, si kuna nani Wizkid. Kwa hiyo inamaanisha na sisi wenyewe wakali kati ya zile 10 bora na sisi tumo au tatu bora, yani tunachwana chwana huko, yani hajulikani nani mkali, yani namba 1 yani, yeah.
Okay. Kuna watu bado hawaamini, especially ndugu zetu sisi from East Africa huku ambao tunataka kujikuta kila siku tuko nyuma, kwamba hizo tuzo pengine Ni tuzo za kawaida, hazina nguvu yoyote, kwa sababu anakwambia katika Afrika yote iweje akawepo Harmonize, iweje akawepo let's say Diamond Platnumz, Kuna nchi kama Ghana huko, kuna Nigeria japokuwa wapo wakilishi, lakini wasanii wale kindakindaki wale hatujawaona humo ndani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo still hawaamini katika hizo tuzo, ukubwa wa hizo tuzo. Wewe unazungumziaje kabisa kwa upande huo wa ukubwa wa hizo tuzo kwanza?
Tuzo ni kubwa, tuzo kwanza, tuzo zenyewe ni na imani ni dunia nzima ni inawakilisha, ushaona. Yaani tuzo yote ambayo ikitokea Marekani alafu ikiwashirikisha Afrika, na maana Afrika nzima wasanii ambao wametoka. Labda wangesema East Africa, hapo ni Afrika nzima na machanganya Afrika Mashariki, si Magharibi, wapi kusini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kuna wasanii wengi South Africa, wakina Chile Nkosi hawapo mo. Wapo wengi wakina, yani wasanii kibao, lakini hiyo inaonyesha ni ukubwa kiasi gani mpaka wasanii wetu hapo, afu wawili sasa. Ni kitu kikubwa sana.
Okay, kwa upande wako unavyodhani pengine haraka haraka, ni vitu vipi ambavyo vinakuwa vinananiliu kwa upande haraka haraka, unadhani yupi hapo anaweza akanyanyuka kusimama kuwa the number one, kuwa the top wa hiyo category ya msanii bora, I can say that, wa mwaka in Africa? Kuna Burna Boy, kuna Wizkid, Diamond Platnumz, Harmonize, huyu nani mwingine Sancreef, Davido yupo pia, ya Davido pamoja na ndugu yetu huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namzungumzia Fally Ipupa.
Davido. Yeah. Mimi nadhani hapo tuzo itakuja kwetu Bongo hapo. Kama sio Harmonize basi Diamond Platnumz. Hao ndo wasanii ambao na imani nao. Yaani wanakwambia kuwa na imani yako.
Wewe huoni pengine hapo unazungumzia kwa sababu wanatu present as Tanzanian people?
Alisha kurepresent pia anafanya vizuri, na ndio maana unakuta katika mashow makubwa wapo. Ushaona, wanarepresent vizuri katika mashow makubwa wapo. Ushaona. Yaani mimi hapo siwapingi, naona kabisa hii tuzo inakuja kwetu. Wasanii wote wawili, haiwezekani mtu mmoja akose kabisa miaka buku. Yeah.
Okay. Skendo ni nyingi kwamba kwa upande wa Grammy I remember wamekuja kuconnect na masuala haya ya ndugu yetu P Diddy. Wewe unadhani kuna lolote sasa ambalo limefanyika vingine, like watu wanaopenda kufikiria katika kwamba lazima ukitaka kupata kitu lazima utoe kitu katika hizi tuzo, na kama ndo kweli, na maana wasanii wetu wote from Tanzania wametoa kitu ili wapate kitu.
Hapana kitu kama hicho. Na imani muziki mzuri ndio unaongea, sio lazima utoe fedha wala utoe nini. Kwa hiyo muziki mzuri ndio unaongea. Mimi na imani kama muziki umewafikia basi hata tuzo zitawafikia bila kutoa kitu chochote kile. Na hiyo ndio inaonyesha ukali. Kama huko nje watakuwa wametoa kitu, na maana tushawapiga gap. Na maana wanatumia kutoa vitu ili mradi wapate.
Lakini mwisho wa siku sisi tutakachoangalia ni mshindi tu, angalia aliyetoa, ni sababu vitu viko nyuma. Mtu anaweza akasema kwamba mimi nimetoa kitu fulani, that's why I'm the owner of these awards.
Na maana tuzo hizi zimenyoka, sio tuzo za longolongo. Kwa hiyo tuzo asilimia nyingi tuzo za Marekani tuzo zimenyoka. Hata kama mtu ametoa kitu, ina maana uwezo wake pia ni mkubwa. Uwezo yeah, kwa hiyo na imani na kitu kama hicho, ila ni kukosa tu kujiamini. Kama wanakosa kujiamini.
Tunaelekea wapi kama Watanzania baada ya hizi tuzo?
Tunaelekea pazuri, tunaelekea kwenye namba 1 ya dunia, top 10 ya dunia tutakuwa tukosi. Yeah.
Tutafika kweli kwa muziki wetu wa fitna? Kwa sababu hata robo tu ya ndugu zetu hatujafikia bado. Ukiangalia hata maisha, mazingira, msanii mwenyewe hali tu ya maisha anayoishi, they are a little faking a lot of things.
Tunafika. Mimi nimeona muziki unaenda mbali saa hizi watu. Kwanza muziki ulivyoanza, si team WCB, team Konde Gang, team Kiba, ndio muziki umekuwa ni muziki wa machuano sana. Yeah.
Okay, thank you so much. Unawaambia nini kwa wale watu ambao wanakuambia Alikiba bado level za kwenda kushiriki tuzo huko nje, amezeeka, aache muziki?
Alikiba bado, yani kwanza tu EP ameinyosha, yani
Lakini hatumuoni kwa imani kama hayo, au watu waelewe muziki wake
unajua shida ni kwamba kitu kimoja, kila mtu anafanya yeye anafanya.
wanataka kupata. Nakushukuru sana ndugu yangu.